الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni furaha kwetu kwa mara nyingine kuweza kurejesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika kuendeleza darsa zetu za baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika mambo yetu yote umuman, na katika darsa hii ambayo kwamba tumeiweka makusudio yake na malengo yake ni kuweza kuambiana yale ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya kutuweka karibu zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, katika darsa zilizopita tuliafikiwa kuzungumzia yale machache tuliyoweza kuzungumzia katika yale yanayofungamana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo inshallah tutasonga mbele na kila tukienda haraka ni uzuri zaidi ili tupate kupata mengi kwa muda mfupi. Kama tunavyoambiwa katika kitabu kinasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tulimaliza kuzungumzia yale yanayofungamana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo moja kwa moja tutaingia katika kuzungumzia kwa uchache vile vile na kwa kiasi ya uwezo na kwa kiasi ya wakati na kwa kiasi ya tawfiq katika yale ambayo kwamba yanafungamana na maani ya alhamdulillahi rabbil alamin. Wanazuoni wanatueleza maana ya alhamdu kwa upande wa lugha ya Kiarabu na kwa upande wa kiurf, yani katika hali ya kawaida wakati mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin ama anapotamka neno la alhamdu huwa inafahamika nini. Wanazuoni wa lugha wanatuambia kwamba alhamdu lughatan athanau billisani ala aljamil alikhtiyari, athanau billisani ala aljamil alikhtiyari, kwamba maana ya kalima cha alhamdu katika lugha ya Kiarabu ni athanau billisani, ni kusifu kwa ulimi, ala aljamil, kusifu kwa ulimi kitu ambacho kwamba ni kizuri, alikhtiyari, kisha kitu kizuri ambacho kwamba kimekuwa ni cha bidii yako, cha ikhtiyari manake cha kujipatia wewe mwenyewe kwa ikhtiyar. Tukirudi katika kutoa yale ambao yametolewa katika taarifu kama hii ili tupate kufahamu zaidi, athanau billisan ala aljamil, ukitoa katika kwamba ni kusifu kwa ulimi, kusifu kitu kizuri, kharaja bihi alqabih, manake kusifu ama kutukana ama kukisema vibaya kitu ambacho kwamba ni kibaya. Unapozungumzia vizuri kwa kitu kizuri, hii inaitwa ni almadh ama inaitwa ni athana ama inaitwa ni alhamdu. Lakini unapozungumzia kuhusu kitu kibaya na kukipa kitu kama kile sifa yake mbaya, hii inaitwa adham, maanake ni kutukana, sio alhamdu. Idhan athanau billisani ala aljamil ni kusifu kwa ulimi, kusifu kitu kizuri. Al-ikhtiyari, kitu kizuri kama kile kiwe ni kitu ambacho kwamba binadamu ameenda mbio na amefanya bidii mwenyewe, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia na kuweza kupata kitu kizuri kama kile. Wakati unapomzungumzia uzuri wa jambo kama lile, unaitwa kwamba umefanya alhamdu katika lugha ya Kiarabu. Kharaja bihi ma idha kana aljamil laysa ikhtiyari, inma aljamil au inma huwa jamilun ittirari, ikiwa ni kitu kizuri lakini kwa namna ambayo hukufanya bidii, isipokuwa umekipata bila ya matlaba yako au bila ya bidii yako. Ili tufahamike, kwa mfano uje umwambie fulani ama umwambie Zaid, Zaidun alimun au Zaidun hasanul khuluq, umwambie kwamba Zaid mashallah ni mwanachuoni ama Zaid mashallah ni msomi. Ukiangalia ule usomi unaosifu kwa Zaid, ile ni sifa mzuri ambayo kwamba Zaid ameenda kwa zile asbab na akafanya bidii, akaenda vioni, akaenda sehemu ambazo kwamba ni za ilmu, akafanya bidii na akasoma, akawa ni mwanachuoni. Kwa hiyo unapomsifu Zaid kwa ilmu, Umemsifu kwa ulimi kwa kitu kizuri ambacho kwamba ni ilmu, vile vile kitu kizuri kama kile ni Zaid amejifanyia kwa ikhtiyari yake pamoja na taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taib, kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni kumsifu Zaid kwa sura mzuri. Zaidun hasanul wajhi, Zaid ana sifa, ana sura mzuri. Taib, tukisema kwamba umemsifu kwa ulimi kwa kitu kizuri, lakini angalia kile kitu ambacho kwamba umemsifia nacho. Je, amejipatia mwenyewe? Amefanya bidii kiasi gani mpaka akapata kitu kama kile? Ukiangalia katika sura mzuri, hakuna mtu ambaye kwamba afanya bidii ama afanya kazi fulani ili apate sura mzuri. Kwa hiyo kumsifu Zaid kwa sura mzuri haitwi kwamba ni alhamd. Kumsifu Zaid kwa kitu ambacho kwamba amejipatia kwa bidii yake ndio inaitwa alhamdu. Idhan tunazungumzia alhamdu, kilima cha alhamdu kwa lugha ya Kiarabu, athanau bil lisan ala aljamil alikhtiyari, ni kusifu kwa ulimi kitu kizuri ambacho kwamba binadamu amefanya bidii mwenyewe kujipatia. Ukisema alhamdulillah ama ukimsifu, hii inaitwa ni alhamdu. Taib, tukiingia katika upande wa al-urfi, na taban wakati tunapoendelea na darasa kama hizi, mara nyingi itakuwa tukisikiliza kitu fulani lughatan, kitu fulani urfan, kitu fulani istilahan, kitu fulani shar'an. Hizi zote ni mustalahati ambazo kwamba tutakuwa tukizitaja na wale walioko watakuwa wakisikiliza. Ni nini maana yake? Tunaposema lughatan, tunafahamisha kwamba kitu hiki katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kadha wa kadha. Kwa mfano, inshallah tutafika katika alwudhu. Udhu lughatan ni kadha wa kadha, manake neno la udhu katika lugha ya Kiarabu ni namna hii na ile na ile. Kisha tutazungumzia alwudhu shar'an, udhu katika sheria maana yake ash-shar' al-islami, sheria ya Kiislamu. Udhu katika sheria ya Kiislamu ni kadha wa kadha wa kadha. Vile vile saa nyingine utasikiliza kwamba tutataja kitu kisha tutasema istilahan. Nini maana ya istilahan? Istilahan maana yake ni ittifaqu ahli fannin muayyanin ala maana kalimatin muayyana, ni kuwafikiana watu wa fani fulani au watu wa ilmu fulani juu ya maana ya kilma fulani. Hii ndio utaambiwa istilahan. Kwa mfano ukienda katika fani ya hadithi utaambiwa alhadithu sahih au as-sahihu lughatan was-sahihu istilahan. Ni nini hadithi sahihi katika istilahi? Maana yake ni kwamba hadithi sahihi katika istilahi ya wanafani ya hadithi au katika istilahi ya wanafani wa mustalahul hadith. Tukienda urfan, kama ambavyo tumekuja sasa katika alhamdu, tumetaja alhamdu lughatan, sasa lazima tuingie katika kuzungumzia alhamdu urfan. Maana ya urf ni hali ambayo kwamba iliyozoeleka ama hali ya kiurfi inda ahli tibai salima, kwa watu ambao kwamba waliokuwa na akili ya kisawasawa, watu waliokuwa na afham za kuaminika ama za kukubalika, ndiyo maana ya al-urf. Idhan alhamdu urfan fi'lun yunbi'u an ta'dhim al-mun'imi min haythu kaunihi mun'iman 'ala al-hamidi au ghayrihi. Maana ya alhamdu katika hali ya kawaida ni fi'lun, ni kitendo ambacho kwamba yunbi'u ay yukhbiru, ni kitendo ambacho kinamaanisha an ta'dhimi almun'imi, kumtukuza au kumshukuru yule mtu ambaye kwamba amekupatia neema yoyote. Ni kitendo ambacho kwamba hutolewa kwa ajili ya kumshukuru yule mtu ambaye amekupatia neema yoyote. Min haithu kaunihi mun'iman ala alhamidi, sawa awe yeye yule unayemshukuru ndiye aliyokupatia neema kama ile, au ghairihi, ama awe ni mtu mwingineo. Tunapozungumzia namna hii, kila Muislamu katika imani yake anafahamu kwamba chochote unachopewa na binadamu, yule binadamu huwa ni sababu tu, lakini almun'im alhaqiqi, mwenye kuneemesha kiuhakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unachopewa au kila unachokipata au kila zuri ambalo kwamba waliona kwamba fulani ameniletea, uhakika wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokuruzuku, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye alokuneemesha. Yule binadamu anayekuletea ama yule binadamu uliyemuona mbele yako kwamba amekupa, ile ni mujarrad ya sababu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala katika kutumba kwake na katika kutuweka katika hali ya dunia ametuwekea kitu kinaitwa sabab. Kuna asbab na kuna almusabbib ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kusababisha ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, lakini sababu huja kutoka kwa upande wowote.
Ama lazima unalolipata lazima lipatikaniwe na sababu. Hakuna tu uwe umekaa sehemu ukakuta mamilioni yamekushukia, hii Mwenyezi Mungu ndiye ameniruzuku, ili upate kufahamu kwamba aliyekupa ni Mwenyezi Mungu. La, utaziona zile zile milioni zitakuja kupitia kwa mtu fulani, lakini vile vile itikadi yako iwe kwamba zile zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo lazima tufahamu kwamba almun'imu alhaqiqi huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amma al-insan, ama ibn Adam huwa almun'im almajazi. Mwanadamu ni mtu ambaye anakupa lakini ni kimajazi. Majazi ni neno ambalo kwamba au ni sifa ambayo kwamba anapewa mtu kwa kuazimwa. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kusema mashallah, fulani amenitunuku, fulani amenipa neema fulani, fulani ameniletea kitu fulani. Ni sifa ambayo umempa, lakini sifa kama ile sio uhakika kwamba ni yake, ni sifa ambayo umemwazima ili tupate kwenda katika ulimwengu wa kiubinadamu kulingamana na hali zetu za kiubinadamu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuweka katika hali ya kwamba yeye moja kwa moja aamiliane na sisi. Ndio ukaona hata risala imeletwa kupitia kwa wasita. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mitume wenyewe hawakupewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, bali kuna mtu katikati ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amempa kazi kama hiyo, ambaye ni Sayyidina Jibril alayhi salam. Idhan alhamdu urfan fi'lun yunbi'u, ni kitendo ambacho kwamba kinamaanisha an ta'dhimil mun'im, kumtukuza au kumshukuru yule ambaye kwamba amekuneemesha. Min haythu kaunihi mun'iman, sawa iwe yeye ndiye aliyekuneemesha yule ambaye unamshukuru, au ghairihi, ama awe ni mtu mwingine. Hii ndiyo maana ambayo kwamba imekuja kutoka kwa wanazuoni inayofungamana na maana ya kalima cha alhamdu. Vile vile wanazuoni wanazungumzia ahkamul hamdala, zile ahkam ambazo kwamba tulizungumza katika bismillah, vile vile zipo katika alhamdulillah. Ile kalima ya alhamdu mara nyingine unasema inakuwa ni wajib kuiseme, saa nyingine unaisema inakuwa ni sunna kuisema, saa nyingine unaisema inakuwa ni makruhu kuisema, saa nyingine unaisema alhamdu na inakuwa ni haramu kuisema. Wakati gani inakuwa kusema alhamdulillah ni wajib? Katika ahkam za kusema alhamdulillah, ya kwanza ni wajib. Ni wakati gani? Fi khutbati aljumaa. Alhamdulillah ni wajib kusema katika khutbatul jumaa, kama tulivyosema juzi katika shurut nadb al-ibtida'i bil basmala, sharti za kuwa ni sunna kuisema bismillah ni alla yaj'ala lahu shari'u mabda'an akhar, lile jambo ambalo kwamba wataka kusema bismillah lisiwe ni jambo ambalo kwamba sheria limeweka kwamba hapa sunna ama wajib ni kuanza na jambo fulani. Kwa hiyo leo tunapata kwamba khutbatul jumaa wajibu wake ni kuanza na alhamdulillah. Ndio utakuta khatibu yote anaposimama anaanza alhamdulillah kama tulivyotaja. Idhan kusema alhamdulillah katika khutbatul jumaa usione kuwa ni sunna kama tulivyotaja ahkam za bismillah ama kama ambavyo tutataja ahkam za alhamdulillah. Kusema alhamdulillah katika khutbatul jumaa ni wajib. Limadha? Kwa sababu khutbatul jumaa ni kitu ambacho kwamba kina nguzo tano. Lazima nguzo tano zile zipatikaniwe katika khutba ya Ijumaa ndiyo Ijumaa isihi. Wala usione kwamba ni khatibu utamleta kutoka nje aje asimame pale akwambie maneno ima ya Kiswahili au akwambie maneno ima ya Kiarabu uone khutba ya Ijumaa imesihi. La, ndio tukasema lazima Waislamu wasome yale ambayo kwamba ni ya wajib katika kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, kusoma ya wajib yale ambayo yatatupa uwezo wa kufanya fardhi zetu kwa namna ambayo kwamba ni ya siha, kwa namna ambayo kwamba ni ya usawa. Leo tunakuja tunakusanyana katika misikiti, khatibu anakuja anapitisha zile ambazo kwamba amezipitisha. Maal asaf utapata mara nyingine khatibu mwenyewe haelewi kamwe, ameona tu kwamba kusimama katika mimbar ama kutoa khutbatul jumaa ni jambo la kawaida, na aliyempa vile vile naye haelewi kwamba ile khutbatul jumaa ni kitu ambacho kwamba kina mikakati, kina arkan, kina shurut, kwa namna ambayo wote wawili hawaelewi. Anakuja anapoteza wakati wa musallin au wakati wa Waislamu, anakwenda zake, la dha taatta wala dha hasal, yeye hakujua wala Waislamu walioswali hawakujua. Ndio tukasema ni lazima turudi katika dini yetu na lazima turudi katika mambo ambayo kwamba kila ibada unaoifanya lazima uisome. Hujaambiwa usome ilmu yote. Ilmu, kuna ilmu ambayo kwamba ya kwanza ni fardh kama tulivyotaja kwanza, ilmu ambayo itakujulisha zile ibada zako za wajib. Tusiende mbele zaidi, tukome hapa hapa. Lazima Muislamu akitaka kuswali asome swala namna gani ili aswali swala yake ambayo kwamba atakuwa na tamaa kwamba itasihi. Kwa hiyo ukisoma swala ndio utaingia katika Swala yako ya Ijumaa itakwenda namna gani, ili upate kufahamu khatibu akizungumza. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam akasema, wakati khatibu anapokuwa katika mimbar haifai kufanya jambo lolote, ni lazima umsikilize khatibu anaongea, uwe ala dhaw, uwe katika ujuzi, ufahamu sasa ile rukni ya kwanza tayari kashaipitisha, na nguzo ya pili kashaipitisha, na nguzo ya tatu kashaileta, na nguzo ya nne kashaileta, na nguzo ya tano kashaileta. Sio wewe umekaa tu usubiri khatibu aanze swala, muswali mtoke mwende zenu, hujui kwamba Ijumaa imesuhi ama haikusuhi. Na Jumaa ni swala ya pekee ambayo kwamba ndiyo imewekewa masharti ambayo kwamba ndani yake kuna arkan, kwa sababu ile ni swala ya wiki mara moja peke yake. Kwa hiyo ndani ya khutbatul Jumaa kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza kabisa ni kusema alhamdulillah. Ukisikia khatibu hakusema alhamdulillah katika khutbatul Jumaa, jua kwamba khutba Jumaa haikusihi. Naam, makhatibu wengi wanasema alhamdulillah, lakini huko mbele kuna kuwa na matatizo. Wacha kuleta nguzo zote tano, wengine hata nguzo mbili hawaleti. Mtu anasimama anajua tu kawaida na ada katika khutbatul Jumaa ni kusimama kusema alhamdulillah, ajua watu wasema hivyo, kumbe yeye maskini hakujua kuwa zile kusema alhamdulillah ni wajib na ni fardhi kwa namna ambayo Jumaa ama khutbatul Jumaa haitusihi mpaka zile arkani zote zipatikaniwe. Kwa sababu tumeingia katika kutaja zile arkanul khutbatain, si maudhui yetu, lakini kwa kuwa tumeziingilia tuzimalize japo kwa ufupi ili tuende mbele katika maudhui yetu. Arkanul khutbatain ni tano. Nguzo za khutba mbili za Jumaa ni nguzo tano, lazima Muislamu afahamu. Ya kwanza ni hamdullahi ta'ala, ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaambiwa ahkamul hamdala arba'atun, al-awwalu alwujub. Kwa hiyo kusema alhamdulillah ni wajib katika khutbatul Jumaa. Athani as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ukisikia khatibu wa Jumaa ameswali au amekhutubu Jumaa na hukusikia akimswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jua khutba yako ya Jumaa haikusihi, na itakapokuwa khutba ya Jumaa haikusihi ndio itakuwa maana swala ya Jumaa hamkupata, kwa sababu swala ya Jumaa imefungamana na khutba. Isiposihi khutba ndio maana haikusihi swala. Na kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, na hiyo himdi ambayo kwamba tumehitaja vile vile, si mujarrad wa kusema tu kwamba hapa nimemhimidi Mwenyezi Mungu au hapa nimemswalia Mtume, ina namna yake na ina sampuli yake na ina masharti yake ili zile arkani zipate kusuhi. Ya pili ni kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam. Ya tatu ni alwasiyatu bittaqwa, ni kuwahusia waumini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inni usikum wa nafsi al-ammarata bisu'i bitaqwallah. Hilo ni neno ambalo kwamba limetangamana na maneno mengi ambayo kwamba hayana ujubu, lakini wajibu wake ni pale usikum wa nafsi bitaqwallah, ama uambie ittaqullaha ayyuhal mu'minun, itakuwa ishamalizika. Kwa hiyo alhamdulillah na alwasiyatu bittaqwa na salatu ala nabii. Ya tatu qira'atu ayatin fi ihdahuma, ni kusoma aya katika Qur'ani ndani ya moja ya khutba mbili, si lazima katika khutba zote mbili. Za kwanza tatu tulizozitaja lazima zipatikaniwe katika zote khutba mbili, ama kusoma aya katika moja ya khutba mbili si lazima iwe katika khutba zote mbili. Ukitaka utaweka aya katika khutba ya kwanza, ukitaka utaiweka aya katika khutba ya pili. Ya mwisho ambayo kwamba ni ya tano ni addu'a lilmu'minina fil akhirah, ni kuwaombea waumini dua katika khutba ya mwisho. Hapa kuna sampuli tatu. Kuna sampuli ya kwanza ni lazima zipatikaniwe katika khutba zote mbili, kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kuhusia waumini kumcha Mwenyezi Mungu, lazima zipatikaniwe katika khutba zote mbili. Ama kusoma aya ya pili ni kusoma aya katika Qur'ani. Kusoma aya unachagua, ukitaka utaweka katika khutba ya kwanza, ukitaka utaiweka katika khutba ya pili. Ama kuwaombea waumini dua ni lazima iwe katika khutba ya mwisho. Kwa huwa maadamu khutba ya mwisho imepata kwamba ni lazima waombee waumini dua katika khutba ya mwisho, wanazuoni wamechagua hii kuisoma aya maadamu imechagulishwa, hasa ni uzuri kuiweka katika khutba ya kwanza ili ipate kuwa khutba ya kwanza imepata nguzo nne na khutba ya pili imepata nguzo nne, kwa sababu nguzo tatu za kwanza zitakaa katika khutba ya kwanza na nguzo tatu vile vile zitakaa katika khutba ya pili. Sasa ile khutba ya pili ina nguzo ambayo kwamba ni ya lazima kuwaombea waumini dua. Sasa hii aya imewekwa katika khutba ya kwanza, ndio unasema ukisikia makhatibu wanasema عباد الله وإن الله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله وتعالى في علاه وإذا قرئ القرآن، مش anasema فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anasoma aya hii, maana yake ni kwamba ni wajib na ni rukni na ni nguzo katika khutba za Ijumaa, ni lazima ufanye vitu kama hivi. Idhan tunazungumzia ahkam za alhamdulillah. Ukusema alhamdulillah katika khutbatul Jumaa ni wajib. Hukumu ya pili ya alhamdulillah ni sunna. Wakati gani inakuwa ni sunna katika kusema alhamdulillah? Kusema alhamdulillah ni sunna wakati unapomaliza kufanya jambo ambalo kwamba lilikuwa na umuhimu katika sheria. Kwa mfano umemaliza kula, sema alhamdulillah.
Kwa mfano umefanya lolote ambalo kwamba limemridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, sema alhamdulillah. Umeandika kitabu umemaliza, ushakamilisha kitabu chako, sema alhamdulillah. Ni sunna kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria. Vile vile ni makruh kusema alhamdulillah baada ya jambo lolote ambalo kwamba lilikuwa halina umuhimu katika sheria ya Kiislamu ama katika dini ya Kiislamu, na ni haramu kuiweka alhamdulillah baada ya jambo ambalo kwamba asili yake lilikuwa ni makruh. Kwa mfano ni haramu, umekwenda katika mambo yako ambayo kwamba umemfuata shetani rajim, umefanya mambo yako umemaliza, sasa unainuka alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu kanipenda, ambapo Mwenyezi Mungu kukupenda wewe tayari ushafanya haramu, unaona kwa Mwenyezi Mungu amekupenda. Kwa kuwa moyo wako si moyo ambao umefungamana na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni moyo ambao kwamba hauelewi malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, unapofanya kitendo cha shaitani na unajua kuwa ni kitendo cha shaitani, mwisho unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwenyezi Mungu leo amekuafikia, amekupenda, amekupa. Mwenyezi Mungu hakupendi kwa kukupa jambo ambalo kwamba ni la haramu. Mwenyezi Mungu hakupendi kwa kufuatanisha na shaitani. Lazima uvunje nafsi yako na lazima uvunje moyo wako wakati unapoona kwamba hili jambo halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ulikate jambo kama lile na useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, uende katika njia ambayo kwamba ni ya usawa, wala sio uingilie jambo lilokuwa ni haramu baadaye tena uweke haramu ya pili kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya uharamu kama huu. Leo tumezungumzia kuhusu alhamdulillah rabbil alamin. Maana ya rabb au ar-rabb katika lugha ya Kiarabu ni al-Malik. Alhamdulillah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi maana yake ni mfalme, al-alamina mfalme wa viumbe vyote. Wanazuoni wanatuambia kwamba al-alamuna jam'u alam wal-alamu huwa kullu ma siwa Allah. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, alalamina hii ni kalima ambacho kwamba ni wingi wa alalam, na wanazuoni wanasema alalamu huwa kullu ma siwa Allah. Alalam ni kila kitu ambacho kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila kitu unachokijua mtoe Mwenyezi Mungu kando, kilichobakia chote kinaitwa alalam. Idhan unaposema alhamdulillahi rabbil alamin ni kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye mfalme wa kila kisichokuwa yeye. Maanake unamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mfalme wa kila kiumbe. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mfalme wa kila ambacho kwamba amekiumba au kila ambacho kwamba unakijua wewe katika ulimwengu wako. Idhan hiyo ndiyo maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darsa ya kesho tutaingilia katika nukta inayokuja ambayo kwamba ni wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la khairi, atujalie ni waja ambao kwamba tunasikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum. Kuna swala yote?